Is.
Sasa hivi ukipata time ya kupata muda wa kuzungumza na Mange utamwambia nini?
Nilikuwa namchukia sana. Kuna kipindi ndio naongea na Mange, ndio naongea na Mange nao, si ndio swali ulioniuliza?
Sasa hivi humchukii Mange? Unaongea naye? Ah, okay.
Nilikuwa namchukia sana kwa sababu alikuwa ananiingiza kwenye vitu visivyonihusu, vitu vya Abdul havikuwa vinanihusu, wanawake wale nini, hiyo ndio ilikuwa inanikera mimi. Lakini I mean, she's just doing her job. And somehow I think she's doing the right thing. Why? Because ana expose machafu ya watu wanaoyafanya underground. She's taking them on public for people to see. Through Mange nimegundua vitu vingi ambavyo vilikuwa ndani ya ndoa yangu. Kama asingekuwepo Mange, ingekuwa very difficult for me to know kulikuwa na vitu vinaendelea. So ndo maana nasema sikuwa wa kwanza kuruin Abdul's reputation. Mimi mwenyewe nilikuwa naona vitu exposed kwenye ulimwengu, na mimi na ndugu na marafiki na mashabiki hawakuwa wakipenda hiyo situation. Walikuwa wanaona he's being too much na he's being so disrespectful. Lakini through Mange right now I've learned things in hard way, kwamba this is a reality check, deal with it. Lakini through her nimelia
Kilicho yeah, okay, mambo yalikuwa yanaweka mtandao.
ya voice note. Mtu amekuja kwangu acting nice, kumbe nia yake is to collect information. Na sikulia kwa sababu that guy, yani sikulia kwanza mambo ya Abdul sijui kawa. Me, I don't care about Abdul kuoa. He has been doing that for years. It's not nothing new. Mpaka mimi namuulizaga, una vitu vingine vya kuwaza kwenye maisha au kwenye interview ukazungumzia maisha, ukazungumzia challenges za biashara? Is that all you think about kwenye maisha yako? Nikamwambia business wise unajimaliza. Unaonekana you're playing with women. Why don't you kwanza kubadilika kuwa a proper man, yani, you understand? Na him say the other thing about Mange, alafu nitaongea kitu kingine. Through her nimegundua kwamba a lot of people wananitumia kibiashara. Nilikuwa najua, nimeishi maisha hayo, mi kama daraja, you understand? Lakini through her nimeamua kubadili namba ya simu, kutokuongea na simu na mtu wala kuchat na mtu anything. Nimempa my manager that work and it has to be business only. Sitaki mwanaume aje anitongoze, sitaki mwanaume aje ani nini, yani hizo vitu watakutana wanachati na yule manager, yeye ndo atakuwa anawajibu.
Hautaki kutongozwa? Hautaki kutongozwa?
With me, watu naotaka kuwasiliana nao mimi nina namba tayari wanayo.
Okay.
Yes, so with her I adore her.
Sawa,
Nampenda as well right now because she made me who I am right now, kwamba Diva, embo wake up, this is the world you are into.
okay, kwa hiyo sasa hivi Diva, baada ya yote kutokea na shehe na nini na nini, calls zilikuwa nyingi sana za wanaume ukihitaji nafasi.
Sana tena wenye majina hasa, yani wenye majina, wenye vyeo, kuanzia maarufu, kuanzia you name it, yo, na wako very serious.
Okay. They wanted to marry you.
They even called my dad on a serious note kwamba listen, mzee huyu alikuwa Muislam, alikuwa Mkristo akabadilishwa kuwa Muislamu, we can do things here to have her.
Nasema jinsi.
Watu wako serious.
Unaweza kurudi kwenye Ukristo kama kupata mwanaume Mkristo.
Na upenda Uislamu na nimeupenda muda mrefu toka niko mdogo, nimekulia kwa mazingira ya Kiislamu, marafiki zangu wengi walikuwa Waarabu, nimesoma shule ya Kisutu pale, Wahindi wengi, most of them walikuwa Waislamu on Friday msikitini, na mimi nilikuwa naenda na enjoy. Unajua I was young back then, but then I love the culture, I love the deen wanasema, kwa sababu inakupa nafasi ya kumuomba Mungu wakati wowote.
Okay.
Sijui kufanya zile rakaa sijui nini, I'm still learning, lakini umeona hata I have a space ya kuswalia umeingia, najifunza on YouTube, watu wananielekeza, so I'll stay a Muslim.
Yeah. Kwa huwezi sasa hivi kurudi kwenye Ukristo.
I'm not planning to. I really not planning to. Sitaki kumdanganya na kumtia moyo baba au ndugu, no, no, no. I'll stick to it.
Ni kati ya vitu ambavyo naamini ni zawadi kubwa ambayo Abdul alikupatia hiyo ya kiimani zaidi.
Yes, na alikuwa akinifundisha na amenifundisha to mimi ni I'm real, I'm gonna say that the negative and the positive.
Na naamini pia ndo kwa namna moja ama nyingine inaku
Yani that's how it's supposed to be in this world. You need, wanasema it's way better if you unasikia from the horse's mouth here speaking. Alikuwa akinielekeza vitu kuswali usiku, anaweka mswala ule unaitwa mswala, alafu ananiambia tuna swali, sema hivi, sema hivi, usiku saa 9 usiku. We've been doing that a lot. The difference is yeye anafanya mara 5 kwa siku, Mimi nafanya saa 9 za usiku au nikiwepo mwenyewe mchana au asubuhi ninapoamka. Tatizo langu mimi sipendi kuswali kuonyesha watu na swali. I wanted to be between me and God. Kwa umekuja pale umekuta nilikuwa nasoma Quran, nakaa nasoma, naomba Mungu, naomba Mungu, kimaliza yule diva is back.
Kwa sababu umefunga sasa.
Mambo mengine. Nilikuwa nafunga, leo sijafunga kwa sababu nilikuwa naumwa.
Okay.
Yaani nimeamka naumwa sana kichwa na tumbo. Kwa hiyo dokta akaniambia take pills, na sheria ya dini ya Kiislamu hairuhusu kufunga kama unaumwa, na ibidi lazima nimeze dawa.
Okay, swali la mwisho.
So katika hizo siku zote leo sijafunga.
Swali la mwisho ili hapa Diva, out of mengine yote. Diva ni mdau mkubwa sana wa entertainment industry. Tukiangalia sisi tulivyotoka.
Kuna kitu nikwambia nitasema kwanza kabla tujaenda swali la mwisho. The other thing I mention kwangu last night was interview nilofanya na rafiki yangu Janelle. Kwamba the interview was bad. I called him a boy, a man. He was never a man. He was a boy. Sijui, like it was a total disrespect. It was really a total disrespect. That one. Like it was like, wanasema truth hurts, right? It was a really total disrespect, but truth hurts kwa sababu inatokea I gave, yani usi wenyewe tu mimi na rafiki yangu siku ile tumekunywa zetu wine tukafanya ile interview, lakini baadaye Janelle akaniambia kwanza Zamaradi told me that was never right. Janelle told me that kweli shoga yangu tunafanyeje? Na mimi ndo nimwambia Abdul anasema alikwazika with us calling him, yani ile interview. Akasema lakini siku hiyo nakumbuka we had a bottle of wines nini here and there, na akasema kweli kwa sababu Janelle anamsupport Abdul. Abdul thinks Janelle doesn't love him, anamchukia and she's my only best friend. But Janelle is always saying napenda muwe na Abdul, lakini kuna hivi na hivi na hivi inabidi vibadilike kwa upande wake. Kwenye jamii amechafuka kwa sababu ya matendo yanayotokea ambayo yanaonyeshwa anapostiwa na Mange na watu wengine. But with you Diva, you need to respect him, fanye hivi. Na mimi nikaambia kio kweli mwenyewe unajua niko a bit tough kwenye hiyo, kuna engo ya kufanya, lakini I will just respect a man who is going to respect me, who is going to value me, ambaye atanionyesha kwamba wewe kama ni mke basi wewe ni mke, you're supposed to be treated like this. Sio mke ambaye anaamka asubuhi napambana with cleaning and cooking and doing things for you, boom, usiku umepostiwa na Mange uko na mwanamke mwingine. Ever vumilia that. So there's changes, there are changes kwenye both ways, kwenye both team, wanasema both team scores.
Score, yeah.
Yeye mwenyewe anatakiwa kubadilisha maisha yake, whether with me or with whoever atataka tena kuwa naye. Na mimi hapa, hii ndoa imenifundisha kwamba ndoa yangu ijayo, mume wangu ajaye,
Kama ikitokea.
Mume wangu ajaye ata enjoy Kama ikitokea, kwa sababu unao tukimalizana lazima niolewe.
Kama ikitokea.
I would love to be in a marriage.
Na yeye kasema malizani na wewe.
Kasema wapi?
Sikasema kwamba anakupenda.
Kwenye message. And then he has to act right. Lakini kama tukishindwana, mume wangu ajaye, I will just love you babe. I'm gonna respect you 100% because through this ndoa nimejifunza a lot. You understand? Na mume wangu ajaye atapata wife material. Yani nitamspoil baby with a lot of hugs and kisses. Kwa sababu hata yeye mwenyewe akijaga hapa namkumbatiaga. Akiingia tu pale namkumbatia nampiga busu.
Mtoto wa Tanga.
Hey babe, what do you want?
Ndio vinamchanganya nini hivyo?
This and that. Yani sijawahi kukaa kumkumbatia umpiga busu.
Ndio vinamchanganya, anasema kwamba hawezi kukuacha kwa sababu ya hivyo.
Every morning, every morning tukiamka lazima ni akiondoka namwambia come come give me a kiss.
Wacha we. Mtoto wa Tanga, Tanga moja.
So imagine kama sisi mimi na yeye tukishindwana, the next husband is gonna get all that.
Kwa hapo namdolishia kwamba umeondoka kuna vitu hivi.
Alafu mimi ni loyal. Alafu mi loyal, I'm very loyal. Mi sio mwanamke ambaye nafunua funua nguo ovyo, no.
You don't cheat.
Mimi if you are you, you baby. It's just me and you, like I'm gonna love you for the rest of my life. So with that, me and Janelle, we are very deeply sorry for that. Tulifanya that interview was like awful, but we accept tulikosea na tulimuomba sorry. Na this sitaki vita naye, sitaki kutoleana maneno machafu naye. I'm over that. Toka nilivyolia mambo ya clip ya Mange, nilikuwa natoa uchungu na kuuzika. I want to be the lovely Davi diva that I am. I want to do my job 100% na nataka mashabiki zangu, ndio maana nifanya interview kukaa na mimi kuendelea kufuatilia vipindi vyangu kwa sababu I'm back in a way that I don't want my life tena kuwa kwa njia ambavyo ilikuwa.
Okay. Ambayo hatujakuzoea.
I want ambayo hamjanizoea, ambayo imetokea wakati nimekuwa kwenye ndoa. I want to.
You are.